Ni tukio lililowashangaza wengi na kupelekea maandamano na kufungwa kwa kipande cha barabara ya Waiyaki asubuhi ya kuamkia leo. Polisi walilazimika kutumia vitoa machozi ili kuwatawanya wakazi waliomiminika katika eneo hilo kueleza ghadhabu yao.
Ilikuwa saa 9:30.
Yes.
Nikaamuka nikaamshwa.
Angalia kamera, yes.
Ikakuwa nikaenda nikamwambia brother yako amekufa. Mimi naona Kevo hivi. Kwenda kwa Land Cruiser. Nimekutana na maiti ngapi? 4. Kevo alikuwa mtu wa tano. I feel it.
Inadaiwa kwamba afisa huyu mwenye cheo cha constable anayefahamika kama Benson Imbatu alianza mauaji hayo nyumbani kwake mwendo wa saa 7 usiku wa kuamkia leo kwa kumuua mkewe kwa kumpiga risasi shingoni na baadaye kuteketeza nyumba hiyo.
Wakakuja wakafika hapo hivyo kwa soko wakarusa risasi. Sisi kuna nduthi ilikuwa inapita tukatani ni wezi wanachezi. Haya, wakakuja wakafika kwetu penye tulikuwa tumetulia, wakasonga mbele kidogo. Around 200 meters wakasimamisha gari. Kalau mmoja akatoka ndani mwenye tunafahamu anaitwa Mr. Pen. Akatoka na AK47 akatumulika, akaanza kutunyanyasa marisasi. Ilibidi tumeepa. Tulikuwa wasee wanne na wengine wa nduthi tukaepa stage. Kuepa stage kukaa kidogo hivi karibu 5 minutes hiyo probox ikaenda wakati tumeepa. Kukaa kidogo tukasikia mlio wa risasi around kona iko hapo hivyo around 100 meters tena.
Baadaye alitoka nyumbani kwake na kuanza kufyatua risasi kwa kila aliyekutana naye.
Tuangaiza na iko na makalau na tunawachua. Akatuambia wacha confirm. Kuconfirm kidogo ndio akakuja tena akatupigia simu. Akatuambia hapana. Akatuambia hiyo gari huyo askari imeconfirmiwa akaua pipi yake na anataka kuua watu wengine na anaua watu wako innocent. Sasa ndio tukakuwa alert.
Lipua lipua hiyo ilipelekea vifo vya watu 4 na baadaye akajitoa uhai.
Niliona lakini nilikuwa mbali. Nilikuwa amesimamishwa na mtu fulani hivi, hata usingeweza kumuona sura. Sijui alikuwa anauliza nini, nilikuwa amezozana kidogo tu. Akapiga mmoja risasi. Huyo mwingine kushtuka akataka kutoroka tena, nikaona tena ni kama ameanguka chini. Hiyo ilikuwa mlio ya pili ya risasi. Juu mimi nilikuwa na woga yangu, nikaanza kukimbia. Nikitoka sasa kwa matanga sana nikiteremka njia nyingine juu singepitia njia. Kwa nakimbia bado nikasikia tena sauti nyingine ya risasi, nikaangalia nyuma. Nikaona amelala chini, mwingine amelala chini.
Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa kaunti ndogo ya Dagoreti Francis Wahome anasema kuwa huenda polisi huyo alikuwa amejiandaa kuwaua watu wengi hata zaidi.
Akiwa ndani yao aliweza kuua watu saba. Watu saba, yeye akiwa mmoja wao. Na tayari tuko na wawili ambao walijeruhiwa, ambao wako hospitalini. Kwa hivyo kwa jumla wale wote waliojeruhiwa, aidha wakajeruhiwa na wakaweza kukata roho au wakajeruhiwa na wanaendelea na matibabu, wote walikuwa ni watu 9.
Familia za waliofariki wakiwa wangali kujizoazoa wakieleza uchungu wao.
Huyo ofisa aliweza kutumia risasi 26. Unaona ni Mungu tu alisaidia ya kwamba kama kila risasi ingekuwa inaenda na mtu tungekuwa tunaongea mambo mengine tofauti.
Wilfred Nyambura ni mkewe Amos Njoroge, mmoja wa wahudumu wa bodaboda waliofariki katika mauaji hayo.
Kafika tena around 6, mtoto akaamka tena akaniuliza, baba, mama, baba amekuja? Nikamwambia baba bado hajakuja. From there so I started calling, nikampigia simu, hakuna mwenye anapick. Nikamwambia hata jirani, jaribu hii call uone kama kuna mwenye atashika. Finally hakuna, nobody who is responding. Then I took my action, nikatoka and then I started, nikaanzia tu from there.
Wengine wawili walipata majeraha na wanatibiwa katika hospitali ya Kenyatta.
Kevo! Kevo bana! Mbona tulie Kevo? Haki kwa Kevo!
Nyabero Vina, Runinga ya Ebru.